Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
Tukaweza pia kubaki kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Na mimi leo kutoka Juma nawaambia sipangi, wacha nizungumze yale nilionayo moyoni na kwenye akili yangu. Nina mengi ambayo nimeyapitia, mnaweza kuniona labda mkaniweka kwenye kategori gani, sio vijana, lakini alhamdulillah nina miaka 47 sasa hivi, nina mjukuu tayari alhamdulillah. Na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hamna U-turn kwenye maisha yangu, kwamba nilikuwa nikiuza mboga kisha nikarudi nikawa daia. Mimi nikiinukia, nimeinukia kusoma na nimekuwa daia. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kwenye hiyo njia. Nikianza kutoa khutba kwenye mimbar na miaka 14, alhamdulillah. Kusema huku simaanishi nina elimu nyingi, lakini naweza kusema nimepitia mengi kwenye ulingo huu wa da'wa, kwa hivyo niko na khibra kiasi fulani, ambayo hii khibra vijana wengi wanaihitaji. Na mimi nawaomba leo musikie ile khibra yangu tu katika hii da'wa, kwa sababu nimepitia mengi, nimepitia, huna msimamo utakaonieleza ila nimeupita. Hamna kitu kimoja peke yake ambacho naweza kusema namshukuru Mungu kwacho. Nilikuwa napenda kufikiria, nilikuwa napenda kusoma, nilikuwa sikubali mimi kufuata bila ya kufahamu kile ninachofundishwa au bila ya kukinai kwa akili yangu kile ninachoelezwa, akili yangu ikubali kuwa ni sawa. Hiyo kitu imeniokoa, na huenda ikawa hilo ni moja katika yale ambayo nimefunzwa na nataka nyinyi mjifunze. Ndugu zangu, sisi Waislamu, naanza na hilo. Tuliposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndiyo siku mwanadamu au Muislamu aelewe amejikomboa kutoka kuwa mtumwa wa vyote na kutangaza kwa yeye ni mtumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lazima tuelewe hilo. Yaani ukisema la ilaha yenyewe, la ilaha, hamna afaye kuabudiwa, hapo wewe unakanusha, unajitoa kabisa katika utumwa wa yoyote illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yale utakaoyafanya, yale utakaoyasema, harakati zako zote, maneno yako, vitendo vyako ni kwa ajili ya Allah. Na huu ndiye Muislamu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Unapofahamu hilo, ni lazima uwe macho na uwe na akili. Sangine unaweza ukapelekwa mahali bila ukajijua, ukajiona ushafika ile mahali na sipo, na tatizo lako hutaki kufikiria, bali wewe umeshajisalimisha kwa baadhi ya wanadamu, wamekufunga na macho na masikio na kila kitu. Yaani wewe mtu anaweza kukwambia usimsikilize fulani na wewe ukakubali. Yaani just simple, yani mtu usimsikilize fulani, na wewe mtu na akili yako, mtu na ndevu zako, mtu na umri wako, ukamsikiliza binadamu mwenzako anakuambia usimsikilize fulani. Kwa lipi? Ya hata pasta msikilize. Esh almushkila kumsikiliza pasta?
Sikusikia. Wewe huna akili. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotueleza kwenye Qur'ani. Makuraish walipohofia maneno ya mtume na wenyewe wakashuku kwamba huyu ni mtume huyu, ndani wao wenyewe wanashuku hivyo, kwa sababu haya maneno hayajazungumza kamwe na shairi yoyote, na Waarabu wanajijua wenyewe, Makuraish wanajijua kwamba hii lugha ni yao. Hata wale mabwanyenye, nikisema mabwanyenye mwaelewa, wale wakubwa kabisa, walipokwenda wenyewe kumtafiti mtume na kumsikiliza, wallahi walirudi walishindwa kuvumilia, wasema jamaa, tuambianeni ukweli, huu jamaa huu ni mtume, haya maneno hayawezi kuwa ni maneno yake, hii lugha twaijua sisi, lakini vimondo, maneno mazito, si maneno tu kuzungumzwa na mtu wa kawaida. Walivyoona, wajua walifanya nini Makureshi? Walikuwa wanasimama kwenye ile mipaka ya Maka, si wanakuja Waarabu kwa ajili ya ile, maanake ibada ya haji ilikuwepo kutoka zamani, wanakuja watu biashara. Walisimama pale, wakawa kazi yao wanawaambia wale, usimsikilize Muhammad. Unajua kwa nini? Ninyi mnaweza kuniambia kwa nini? Kwa nini usimsikilize Muhammad? Nataka munijibu nyinyi, why? Mbona wana hofu kiasi hicho? Ewa, kwa sababu maneno ni mazito. Hata Mungu amewaeleza kwenye Qur'ani, walisema nini? La tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Usimsikilize Muhammad ukisoma Qur'ani, mpuzeni. Basi kuna wengine walianza kutoa habari wenyewe, wasema tulikuwa tukienda tukitia nini? Pamba. Tukifanya nini? Tukitia pamba kwenye masikio yetu kuambiwa kwamba Muhammad ni mchawi, maneno yake ataturoga. Lakini kuna baadhi yao walitumia akili zao kama kina Abu Huraira na wengineo. Ya, sisi ni watu wazima ya. Sisi tuketi tukiambiwa hivi tukifuata, msimsikilize fulani tumsikie, msisome kitabu cha fulani hatusome, wakatoa zile pamba wakasikiliza Qur'an. Leo tukimzungumza Abu Huraira tumzungumza sahaba mwenye hadithi, aliyepokea hadithi nyingi za Mtume. Asingeamua kutoa vile vipamba kumsikiliza Mtume? Sasa wacha niwaambie tajruba yangu mimi, siwataji ni mashaikh gani, lakini kuna mashaikh tukitahadharishwa usisome vitabu vao, na wallahi ni katika mashaikh naweza kusema baada ya Mwenyezi Mungu wametuonyesha njia, kwa sababu unamsoma mtu unamuona anazungumza akili yako, anazungumza dini inaokubali fitra na maumbile. Nyinyi msione hii dini imeletwa na Mwenyezi Mungu itugandamize. Dini isoenda sambamba na maumbile mwanadamu si dini. Dini inaokulaumu ukilia unapohuzunika si dini. Dini inapokulaumu ukifurahi wakati una harusi si dini. Hakuna dini itakwambia usilie na umefiwa. Alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiwa na Ibrahim. Huwezi ukaja wewe ukanambia takuwa na imani, Muislamu halii. Dini itakayokulaumu wewe kupenda wanawake si dini. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, Mungu ndiye anayesema tumeumbwa hivyo. Faaqim wajhaka lid-dini hanifan, uelekeze uso wako na hii dini katika nini? Mila ya Nabii Allah Ibrahim, tauhid. Fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha, yani hii dini ndiyo maumbile ambao Mungu kaumbia wanadamu. Tumeumbwa yani sambamba sisi na dini. Wallahi utaangalia hata siku Muislamu akiomba naangalia juu, unatafuta nini kule juu? Wallahi sisi wanadamu kuwa tuwe na Mungu ni maumbile yetu. Usipompata wa haki utamtafuta Mungu wa batili, hata kama ni jiwe. Huwezi kuishi bila ya kuwa una Mungu, ni maumbile yetu. Uislamu ukaja ukatueleza sisi Mungu wa haki ni yupi. Faaqim wajhaka lid-dini hanifan fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi dhalika ad-dinu al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun.
Ndugu zangu, kitu cha kwanza, kama wewe ni Muislamu, kuwa huru. Wacha niwaambie hivyo, kuwa mtumwa wa Mungu, usitumwe na mwanadamu. Sasa mimi nitawapigia mfano mmoja tu, huenda kama utakuwa mzito kidogo, lakini nivumilieni. Hivyo ndo mimi naamini, na mimi ninachokiamini nakisema, hata kama watu 100 watanipinga, na kila mtu ana haki ya kumpinga mwenzake, ni jambo la kawaida. Lakini mimi nitawapigia mfano mmoja muelewe. Mimi nilipoambiwa hapo mwanzo usisome kitabu hiki, usisome kitabu, tukaenda tukasoma. Ndio siku niliamua sasa sitaki tena kusikiliza kuambiwa hayo maneno, nitathibitisha mwenyewe. Nikiambiwa yule shekh fulani yule ni hivi, mimi ndo naenda kumsikiliza. Wacha nimsikie ana nini huyu. Mmoja katika niliofunzwa na hicho kitabu cha huyo shekh ambaye sitaki kumtaja, unaweza kusema maneno mazuri kwa akili zetu ukakubalika na yale maneno, lakini ukisha kumtaja tu shekhe gani, sema ah, huyo mtu kama viatu kaenda zake. Just tumetaja jina la mtu. Pengine kuna usalama usipotaja jina mtu atakusikiliza. Katika jumla niliyoyasoma ni kuamiliana kwetu na makafiri. Tukisema makafiri twazungumzia watu wanaomkanusha Mungu, hawakubaliani na Mungu ama wakubali kuna miungu mingine asiyekuwa Allah. Wanaweza kuwa ni Wakristo, wanaweza kuwa ni Mayahudi, wanaweza kuwa ni Majusi, wanaweza kuwa hao ndio tunawazungumza. Tumeelewana jamani? Vipi hawa tutaamiliana nao? Hal hii dini yetu ya Kiislamu haina sehemu imetufundisha jinsi ya sisi kuamiliana na hawa wasiokuwa Waislamu? Utapata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la yanhakumullah. Maneno hayataki ta'wili wala hayataki kutafuta sahihi wala dhaifu. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Aya, Mungu anasema hajawakataza Mwenyezi Mungu. Wasikie vizuri Waislamu, Mungu hajawakataza, la yanhakumullah, juu ya wale ambao kina nani hao? Wote hao ndio wa sheria, Wakristo nani wengine ambao si Waislamu. Mungu hajawakataza juu ya wale ambao hawajawapigeni vita, hawajawatoeni majumbani mwenu, kuwatendeeni ihsani na wema na kuwafanyia uadilifu. Mungu hawakatazi. Haya, niambieni nyinyi mmeelewa nini? Sheikh, umeelewa nini hapa? Kitu gani umefahamu hapa?
Watu siwateke wale ambao wao hawatoki majumba yao.
Kuna mtu anaweza kunieleza vizuri zaidi? Kwenye hii aya hapa kuna funzo lipi Mungu atufundisha hapa? Sio sisi leo tunaoishi katika nchi ambayo tumetangamana na wasiokuwa Waislamu. Mkumbuke hata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na ni mtume wa Mungu na ni kiongozi, na alikuwa na watu ambao si Waislamu anaishi na wao. So haya kama aliambiwa wewe, tuambiwa sisi. Message iliyoko hapa iko wazi. Kaeni na wasiokuwa Waislamu, tangamaneni nao kwa wema, watendeni hisani na uadilifu, kwa sharti moja, wawe si watu wa kuwapigeni nyinyi vita. Madamu hawawapigi vita, mwaishi na wao kwa amani, hawatoi majumbani mwenu, hao mwaweza kuishi nao kwa wema, mwaweza kuwafanyia ihsan. Ipo wazi, sio? Mpaka hapo tumeelewa? Haya, maana yake ni kuita, na unapoita watu unawaleta karibu watu, ili watu waje karibu, waweze kukaa tuli, wakusikilize unaoyazungumza na waweze kuyapokea. Yataka uhodari kiasi gani? Yaani mtu akupe time yake akae Nusu saa, zaidi ya saa moja, akae atulie, akusikilize. Si mchezo. Ni lazima iwe ni kumuita, na kumuita kwenyewe iwe ni kumuita kwa mbinu zitakazomfanya yeye aje karibu yako na akusikilize. Na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad, kiongozi wa da'wa, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mwenyezi Mungu alimwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ulikuwa laini, ulikuwa laini. Kwa lugha nyingine ulikuwa mwepesi. Kisha walau kunta fadhan ghalidha alqalb, lau ungekuwa na maneno makali, maneno makali, moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, wangetawanyika. Huu ndiye mtume anayejua da'wa, kiongozi wa da'wa ambaye tumeambiwa sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Inatosha wewe na mimi tuelewe leo, ikiwa kuita kwako da'wa watu ni kufukuza watu, hiyo si da'wa ya mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa kabisa. Mimi nakwambia kama da'wa yako ni ya maneno makali, moyo mgumu, bali wewe mahali palipo na watumia utawapunguza wafanye 50, hiyo yako haitwi da'wa, yaitwa tanfir. Hiyo ni kufukuza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bashiru wala tunaffiru, bashirieni. Tatizo lingine, haya maneno sisi huwa hatuyafahamu. Bashirieni, kubashiria, mnajua jamani, hili ni neno la Kiarabu, tafsiri Kiswahili. Unajua saa nyingine tatizo ni lugha tu, ukifahamu basi shida imeisha. Bashirieni manake wapeni watu habari njema. Jamani, habari njema zitavutia watu ama zitafukuza watu? Zitavutia watu. Wala tunafiru, wala msifukuze watu. Haijamaanisha mchukue fimbo muwatoe watu msikitini. Msifukuze watu kwa maneno yenu na vitendo vyenu na kukunja uso kwenu. Wallahi, unaingia msikitini sasa unamuona kijana sura nzuri ameikunja kwa kukuona tu, kisha anasema ni mtume. Jamani, mtume alikuwa mwingi wa kutabasamu au mfura ovyo? Semeni nyinyi akhi, si tumesoma sera sote, Shamailu Nabii, tukisoma zile sifa zake na tabia zake, alikuwa ni mwingi wa kutabasamu au ni mwingi wa kukasirika? Wa kutabasamu. Sasa wewe umeitoa wapi hiyo yako ya kukasirika? Hujamuudhi, hujamfanya kitu, wallahi salamu zingine kuitikia. Ati yeye kuwa ni wa mtume zaidi. Sasa umemkhalifu mtume wako. Wala tunafiru. Ukija kwenye Qur'an, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Ambiwa nani haya maneno? Sallallahu alaihi wasallam. Na wafuasi wa mtume kina nani? Ni sisi. Kwa hiyo sisi maduati ni kama tuambiwa sisi pia, sivyo? Ud'u ila sabili rabbika, ita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu bil hikmati. Haya, tundeni kwenye bil hikmati, maana yake ni kwa hikma. Bil hikma, kwa kutumia njia sawa, njia ifao, kwa wakati ufaao, kwa namna ifao, yani lengo kupatikane lile la yule mtu kukusikiliza. Tumia mbinu zote unazoweza za kumfanya yule utakayemuita aweze kukubali kuja na kukusikiliza. Ndio maana ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Haina maana ukali wala upole, hapana. Ikiwa utahisi mtoto wako kumkemea mpaka utumie lugha kali kulingana na watoto wako unavyowajua, tumia ukali. Ukia mahali pengine unaona mimi hapa nataka nitumie upole kwa sababu naona hawa niliokaa nao nikitumia lugha ya upole itawavuta zaidi, tumia upole. Unajua wewe unapofanya da'wa ni vizuri pia kujua hali ya wale mad'uwin unawafanyia da'wa. Watu wa kawaida si sawa na watoto wako au wanafunzi wako. Mimi nina wanafunzi wangu madrasa mathalan, nimewapa kazi wafanye, nataka kuwakasirikia mathalan. Sio sharti mimi kila saa nikija nianze kuwabembeleza. Mimi naweza toka klasini siwaulize chochote na ikawa kweli mimi nawatia adabu.
Mwanifahamu? Na ikaathiri. Ustadhi leo ametoka bwana, hata salama, hata kutuaga. Yaani hapa funga vitabu vangu mimi natoka. Nimeacha message gani kwa wale wanafunzi? Lakini siwezi mimi kwenye hadhara kama hivi mimi nifanye nitumie mbinu hiyo, siwezi. Tatizo lingine leo ambalo hatujajifunza, hatujui hata kuamiliana na wale, yani hatujui kutofautisha wale tunawafanyia dawa. Kwa hivyo kwa hikma hapa msije mkasema mimi namaanisha upole tu, lo. Kwa hikma ni kutumia mbinu, njia ifaao katika dawa bil hikma. Kisha wal mau'izati alhasana, na mawaidha mazuri. Mawaidha mazuri ni maneno mazuri. Kwenye aya nyingine ambiwa Mtume waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Kila mwanadamu ataka kuambiwa maneno mazuri. Kuna mtu hataka kuambiwa maneno mazuri? Kila mtu ataka kuambiwa maneno mazuri, na maneno mazuri ndiyo yanayomvutia binadamu yoyote, na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jambo la pili, vijana mujifunze, eleweni maana ya da'wa ni nini, kuwa sababu wewe ya kuongoza wengine kupitia alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kitu gani mtume aliweza kuwin au kushinda au kuchukua nyoyo za masahaba? Unaweza kuniambia ni nini? Manake mtume ndio atumilizwa mwanzo, ndio Qur'ani yashuka hapo. Kitu gani ambacho kiliweza kuathiri watu wenye imani nyingine? Jamani, si mchezo kumtoa mtu. Hakuna kitu kigumu mwanadamu kibadilisha kama akida, kama itikadi. Mtu anaamini bwana Hubal Manata ni miungu, hawa ndio miungu yetu, kuna Mungu wa mvua, Mungu. Ifike aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndugu zangu, muona kitu gani hapa mtume alikitumia zaidi? Akhlaq zake. Tusiambiwe mtume hakuathiri watu kwamba alikuwa akiswali sana, watu kumwangalia anavyoswali sana usiku. Kilichoathiri mpaka wenyewe wakasema mtume alipanda mapenzi kwenye nyoyo za maswahaba kwa tabia zake. Wanamwangalia wanasoma, huyu si binadamu wa kawaida. Wanamwangalia wanasema huyu ni mwanadamu mwema, sisi kufaulu kwetu lazima tumfuate huyu. Mkweli, mwaminifu, mpole. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim Muhammadur rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Akhlaq, tabia. Anamuona hizi siku hizi amwambiwi tena vitu kama hivi, khalas imeishiwa na wakati. Mtume Muhammad sallam yuamkosa mtu anayemuudhi. Mtoto wa Kiyahudi kila siku anamwekea uchafu barabarani, njia, na yeye yuatumwa tu na mama yake na baba yake. Mara hamuoni, amuuliza, ambiwa mgonjwa. Salawatu rabbi wasalamu alayhi, mpelekeni, mpelekeni. Wallahi wale Mayahudi wanajua huyu ni mtu mzuri. Mtume anaingia anamuona yule kijana Sheikh Musajja amelala taaban, hu fi sakarat al-maut. Anambia ya ghulam qul la ilaha illa Allah. Angalia mtume hamu yake watu wafe Waislamu. Qul la, yani mtume wetu Muhammad hakati tamaa sallallahu alaihi wasallam, hakati tamaa kwa mtu mpaka yuko dakika zake za mwisho, bado anaona huyu neno hili litamuokoa na adhabu nar. Ya ghulam qul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule baba yule mtoto ajua na baba yake hawezi ataka kusema, aangalia wazazi wake. Baba amwambia ati Abul Qasim, ati, msikilize. Mtoto apiga shahada na yuwafa. Unajua mtume alisema nini? Alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Namshukuru Mungu amemwokoa huyu kijana na moto kupitia mimi.
Hii ndio hamu aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 15% Waislamu Iringa, asilimia 15. Ina maana wasiokuwa Waislamu ni wengi eh? Wallahi, wallahi na hapa, wallahi. Unaona nyinyi asilimia 15 mkijitolea kwa umoja, tuwafanyie dawa hawa kwa tabia zetu njema na maneno yetu mazuri, kila mwaka tuweza kusilimisha maelfu. Ama hamwamini hilo nyinyi? Lakini mnajua kwa nini hatuwezi kufanya hiyo kazi? Kwa sababu tumetekwa akili zetu. Maadui wametutumia vibaya sana bila kujijua sisi. Tutashughulishwa sisi kwa sisi tu. Tusiwe na muda tena wa kuangalia wale wasiokuwa Waislamu waingie kwenye Uislamu. Tuongeze idadi ya watu. Kama kwamba juhudi ambao tuko nao leo sisi si kuongeza watu, ni kufanyaje? Semeni nyinyi, mimi sisemi. Mbona mseme sema taratibu? Juhudi yetu sisi kufanya nini leo? Kupunguza. Kila tukipunguka tumekuwa wachache sasa, sisi ndio wenyewe sasa. Yaani mpaka mwisho Iringa nzima watu watano peke yake ndio wanaenda peponi. Badala sisi tufanye juhudi ya kuongeza idadi watu wasilimu. Niulize swali moja, just simple, swali moja tu. Anayepiga shahada Muislamu anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, lakini afanya maulidi kila mfungo sita. Wewe unaweza mkatia huyu aende peponi? Mimi nawauliza nyinyi. Unaweza mkatia aende peponi? Unaweza? Mbona semeni? Unaweza sema huyu kwa sababu sawa maulidi fungo sita haendi peponi huyu. Unaweza mkatia wewe? Wewe huwezi ustadhi. Lakini kafiri ambaye hakusilimu amekufa kafiri, Qur'ani atuambia nini? Ni wa motoni. Kumaanisha ni watu bora wawe Waislamu hata kama watakuwa na mapungufu, wafe ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Niwaulize swali nyingine, kuna binadamu ataondoka afe bila ya dhambi? Yupo bila ya dhambi? Yani wewe ufikiri utakufa huna dhambi? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna binadamu ila tasimamishwa mbele ya Mungu, baina yake na Mungu hakuna turjuman. Ataangalia kuliani, kushotoni, mbele, hataona ila moto. Allah atamkumbusha, mja wangu, mja wangu, wakumbuka siku fulani wewe ulifanya hivi ukafanya hivi. Nataka kuwauliza nyinyi, hiyo siku fulani hauna wewe huna hiyo siku fulani? Hiyo siku fulani hiyo ambayo Mungu atatuuliza, kuna mtu atakwenda Mungu awe yeye hana hiyo siku? Mwenyezi Mungu atamwambia mja wa Mungu muumini yule atamwambia ndiyo Mola wangu, ndiyo nilifanya, nilifanya, nilifanya. Atakubali yote. Atamwambia basi duniani nilikustiri. Na wallahi tumestiriwa wengi, wallahi tumestiriwa wengi. Tunajifanya, tunajitangaza sisi watu wa Mungu, sisi ni hivi. Sheikh, wallahi Mungu akitoa stara yake Sheikh, aje afichue tu ile pazia, sio tuonekaniwe na hizo ndevu zetu na mambo tunayofanya, watu watakimbia, wallahi hakuna mtu atusikiliza. Twajifanya mahodari tu sisi kutoa watu kwenye dini basi. Mungu atasema niliwastiri duniani, duniani nimekustiri mja wangu, na leo nimekusamehe, nenda peponi. Hakuna ataingia peponi na amali yake, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali ni sababu tu, hakuna ila kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka masahaba wamwambia, ya Rasulullah, hata wewe? Maana Mtume ni mtu wa ibada nyingi. Mtume asema hata ana illa an yataghammadani Allahu birahmati, hata mimi. Ndugu zangu, sisi tuna haja ya kuketi kufikiria na kutafuta maana ya da'wa ni nini na kuanza juhudi. Vijana, wallahi mimi nawahusia vijana, kazi ya kufanywa ni nyingi, kazi za kufanywa ni nyingi, na juhudi ni kubwa na ina malipo makubwa. Musikubali miito ya watu wanaotaka kutuletea furqa baina yetu. Fungueni macho, tumelala muda mrefu. Fanyeni da'wa. Wallahi kuna watu wanatamani kujua Uislamu. Wallahi wapo watu wanatamani kujua Uislamu, kujua, sio kusilimu, kujua. Nendeni akhi, mwafanyie watu da'wa.
Tusishughulishwe. Ramadhani ikiingia vita vya mwezi, Ramadhani ikiisha vita vya Idi, fungo tatu ikiingia vita vya mwezi, fungo tatu ikiisha vita vya Muharram, ikiingia fitna ya Ashura, bid'a sio nini, ikiingia fungo sita sisi vita vya Maulidi vimeanza, ikiingia Rajabu vita vya Miraji vimeanza, bid'a si bid'a, ikiingia Shabani sisi nusu Shabani bid'a si bid'a, ikiingia yani mwaka mzima tutapata wapi time ya kufanya dawa? Na tumeshughulishwa. Naweza nisieleweke, lakini unajua wakati mwingine wewe sema ile haki tu, kisha mwachie Mungu. Watu hawapo sawa, kuna watu wana akili zao na wanafahamu. Na mimi wallahi nawajua baadhi ya vijana wanafahamu, lakini bado wako katika minyonyoro. Mimi nawajua wallahi, bado wapo kwenye zile pingu za wanadamu. Anakwambia wazi Sheikh Yusuf, lakini mimi unajua tutaonekaniwa vipi? Sasa mimi hiyo sanduku mimi nilitoka zamani, ati nitaonekaniwa vipi na wenzangu na kundi letu? Kundi gani? Mwenyezi Mungu asema nini kwenye Qur'an? Wa kullun atihi yawmal qiyamati farda. Usidanganye, usijidanganye kwamba mtakuwa na kikundi chenu. Kwenye Qur'ani hakuna aya imekuja eti kutakuwa na watu watakwenda peponi kivikundi, hakuna. Makundi ni mawili tu, Hizbullah wa Hizbu Shaitan. Mungu ameeleza. Lakini ati kwamba kuna vikundi, sisi na tablighi tutakuwa na bendera yetu, sisi na salafi tutakuwa na bendera yetu, sisi na akhwan tutakuwa na bendera yetu, sisi na hakuna. Wa kullun atihi yawmal qiyamati farda. Utaingizwa kaburini peke yako, uulizwe man rabbuka. Usijidanganye hapo ukasema wewe wajibanza, mimi kundi langu litasemaje, watu wangu watasemaje. Sheikh, angalia wewe wasemaje, moyo wako kuambia nini. Jamii inahitaji dawa, wallahi nawaambia. Angalieni vijana wakati wa Mtume walivyojitolea, igeni. Yaani mbona sisi hatuna hiyo kuiga? Tuige masahaba. Mwangalieni Ali radhiallahu anhu alifanya tadhhiya kiasi gani. Juzi tumekwenda kufanya ziara Gharu Thawr. Gharu Thawr ni ile pango ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra alifanya nini? Alijificha. Tukaenda umra kule, watu pelekwa kule wakawa wanaelezwa kisha wana wallahi mimi binafsi niliketi nikaangalia ile mahali, nikiangalia ile masafa tumetoka kule tulipokuwa mpaka kufika pale, tuko ndani ya basi tupiga na AC, air condition, baridi, jua kali, lakini ndani hatusikii sisi kwa sababu ya ile AC. Tukashuka, nikaangalia ule mlima, mawazo yangu yakaenda mbali, nikasema subhanallah, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yote alikuwa ataka nini? Hii shida ambayo alikubali yeye kuibeba, kuna kitu kinaweza patikaniwa hivi bure? Kuna fikra inaweza hii fikra ikafaulu bila ya kupatikaniwa tadhhiya, watu kujitolea? Haikuwa kazi ndogo. Wala naona kwenye macho yangu family ya Abu Bakar mwenyewe katoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari huko nje kumetangazwa wanted, hawa wauawe. Mwanifahamu lakini Waislamu. Alafu naona Abu Bakar bado sio yeye peke yake, ametoa na watoto wake. Allah, Abdurrahman mtoto mdogo Sheikh, anapewa kazi ya informer. Wewe kaa for 3 days utuletee habari. Mtoto anatoka kule Makka, kule kwa Mtume kule. Walikuwa wanaishi wapi kina Abu Bakar? Abu Bakar bidhabt wanavyosema wale watu wanaishi Maka, alikuwa akiishi, unaona ile clock tower kwa nyuma kuna stage na jina lake nimesahau, janba ya Funduq Shuhada, hapo hilo eneo. Mtoto mdogo Abdurrahman anasikiza watu kunasema nini Maka, anakwenda paka Ghari Thura, anapanda paka juu. La ilaha illallah. Anakuja mtoto wa kike anabebeshwa chakula. Mkumbuke hiyo time watu hao watafutwa. Mama Mke ambao ni Abu Bakar alikuwa na moyo kiasi gani? Mumewe na watoto wake wote, nendeni mtumikieni huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa kike anachukua chakula, anabeba, anafunga paka anakwenda, anapanda juu na jua kali wakati huo. Alafu wewe unakaa tu hapa shekhi, unasubiri mwenzako siku ya fungo sita kusoma maulidi ndio unakwenda kumchapa na vita na ya kuna makafiri huko nje, nenda kawafanyie dawa ya akhi. Ama ukila ukimwona mwenzako unapunguza ndevu wewe, unapunguza ndevu ya akhi, ya akhi nenda kasilimishe watu ya akhi. Ya akhi jaribu, jitolee, jitolee wakati wako, fanya da'wa. Aliyeambiwa la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri ni'am. Unajua sote sisi hayo tunayafanya Sheikh, Mtume anapata malipo. Man daa ila huda falahu ajruhu wa ajru man amila bihi. Mwenye kuita watu katika uongofu, yeye mwenyewe atapata malipo ya ile kazi na malipo ya kile atakayemfuata. Wewe hutamani leo Iringa uondoke duniani, umeacha watu, umesilimisha watu wengi. Ama utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu useme niligombana muda wangu wote, niligombana mimi na makhurafi mpaka nimekufa. Ndio utakwenda kwa Mungu useme hivyo. Nataka nimalizie maneno yangu katika yale niliyofunzwa kwenye da'wa. Nimefunzwa katika da'wa kuwa tuogope furqa, tuogope kufarikiana. Unajua kwa nini naogopa hilo au nimesema tuogope hilo? Kwa sababu nimefikiria nikaangalia hili la kufarikiana lina uzito gani. Nikaona katika madhambi makubwa zaidi, mabaya zaidi, sumu ya jamii ni watu kutengana na ugomvi baina yao. Na ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha umma wake. Sasa ukitaka kujua kwamba hii dhambi ni dhambi kubwa na ni kitu kibaya, mwangalieni Iblis katika hadithi sahihi, anapotuma watu wake wende wakapoteze watu, yeye huweka kiti chake cha nini kile arshi yake baharini kule, kisha hutuma wanajeshi wake, nendeni mkapoteze watu. Nafikiri muifahamu hii hadithi. Alafu wote wanakuja kuleta ripoti sasa, kila mmoja anasema mimi nimefanya hivi, nimefanya mtu mpaka kazini, nimefanya. Lakini anayevishwa crown ni yule anayesema nimeketi baina ya wawili mpaka nikawafarikisha mtu na mkewe mpaka. Sasa kumfarikisha mtu na mkewe ni kitu ambacho Iblisi hufurahia mpaka akamvesha yule aliyefanya hiyo kazi arshi. Je, anayekwenda kufarikisha watu msikitini? Fikirieni Waislamu. Arudi huyo aliyetumwa na Iblisi aseme nimekwenda kwenye msikiti fulani, watu walikuwa wanaishi na amani, nikamtumia mmoja, kaenda kaingiza salatu alfajr qunut, kaanza kugombana jamaa mbili. Na usione mimi hapa hata haya maneno mimi na assume tu kwamba hata naeleza haya, maana mambo yashatokea Sheikh. Watu wamekulana mboko ndani ya msikiti sababu ya kunut katika swala al-fajr, masala ya khilafu baina madhhabu ash-Shafi'iyya na al-Hanabila. Ataveshwa taji gani huyo? Waislamu muelewe kuwa hili la sisi kuteta na kugawanywa ni mojawapo ya mbinu za maadui. Wameshtuka wenye kushtuka na bado wengine wamelala kwenye usingizi, wanatumikia ajenda za maadui bila kujijua. Na hiyo imeathiri, imevunja mambo yetu mengi. Tumekosa kuendelea, tumekosa kufaidika, tumekosa kujijenga, tumekosa kubadilika sababu tumeshughulishwa na hatuelewi. Hapo kwa hapo, yani tuzunguka hapo hapo tu. Mnaona ule ng'ombe anaelima yule. Yule haendi mahali. Huanza hapa kisha ndo sisi. Wakati ilikuwa tuweza msione hawa maadui wanakaa tu, yani hawafanyi kitu, hawalali hawa watu. Kwa hivyo haya mambo shekhe yamepangwa. Hivi vikundi nini vote vimepangwa. Lakini dini ya Uislamu ni dini ya upendo. Wewe kama utakujiona ni Muislamu kweli shekhe, ni pale utakapowapendelea wenzako kheri. Hata kafiri ukimuona watamani asilimu. Lakini wewe ukimuona mwenzako Muislamu uanza kumkunjia uso, una ufahamu mbaya, una virus kwenye kichwa chako. Hakuna Muislamu atamkasirika Muislamu mwenzake kwa kisa amekosea. Kwani wewe ni msafi? Wewe huna makosa?
Wewe saa ile shetani akikwambia, amwangalia ishaingia huyo huyo, hebu rudi jiulize maswali wewe, jiangalie wewe. Ukipata jawabu kwamba wewe ni clean, endelea na mambo yako, lakini ukijipata kwamba una yako pia, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha mimi nauliza, aliyekosea, aliyekosewa kisheria afanyweje? Ha? Mtu amekosea, mtu ana dhambi Kiislamu hutupwa, hukatwa, hufukuzwa, hufanywaje? Pewa nasaha. Sasa nyinyi mmejiita, mwakaa pamoja, muna msimamo wenu nyinyi. Hawa waliokosea si muwafanyie dawa, waiteni kwa njia nzuri kama hivi tulivyoeleza, ama mtakwenda peponi peke yenu? Waiteni, waiteni, zungumzeni nao vizuri. Lau itakuwa leo kila anayekosa hukatwa ama hutengwa, tutatengana sote. Hata wewe na mke wako utabaki naye mwisho, tutakimbiana sasa. Hebu imagine wewe, kila mtu akikosea wewe wamtenga. Yaani kama wewe unkaa msafi ukosi wewe, wewe pia utakosa na wewe utatengwa pia. Na ndio hii silsila inaendelea. Wacha niwaambie katika yale niliyonifunza, wallahi alazim, hii silsila inaendelea. Ndio nikawaambia katika niliyofunzwa ni kwamba tusituogope furqa. Maana kwamba silsila inaendelea, kuna watu zamani hapo misimamo yao ilikuwa mikali, wakiwatenga watu fulani. Subhanallah, Mungu kawatoa watu, yani wamemzidi yeye kiutashaddud, wakamtoa yeye pia. Chunguzeni nyinyi, angalieni. Kisha na yeye sasa huyu aliyemtoa, wallahi atakuja mwenzake naye atamwambia wewe pia hufiki hapa, wewe pia toka. Sasa mwisho tutafika wapi jamani? Mwisho inaonekana ya pepo pia atakosa mtu wa kuingia. Sisi tutoana tu. Jamani, Uislamu ni dini ya mapenzi, dini ya rahma, dini ya mtu awe na hamu yeye akiamka asubuhi, leo nitasilimisha watu, leo nataka nimfanyie mtu ihsan, leo nataka nimfanyie mtu wema, leo nataka nimzuru mgonjwa, leo nataka nimsaidie yani maskini, leo nataka nimlipie nyumba anayedaiwa, leo nataka. Hivyo ndio Muislamu anavyotakiwa kila siku kwenye maisha yake. Akiamka asubuhi, yani anataka kueneza nashrul khair, kueneza khair. Kusema urongo madhambi makubwa au madogo? Nataka munijibu, ni madhambi makubwa au madogo? Makubwa. Lakini unaporuhusiwa kusema urongo kwenye kuleta suluhu, inamaanisha nini? Inamaanisha kufarikiana ni kubwa zaidi. Yaani wewe urongo ni haramu, lakini ukiutumia kuwasuluhisha watu waliotengana waruhusiwa utumie urongo. Yaani Mungu yuhalalisha haramu, ile haramu ile waambiwa kwenye mahali fulani inafaa, ni mpaka lile hilo hilo la fulani hilo liwe nalo ni kubwa. Hakutakiwi watu watengane. Tujifundisheni kuamiliana vizuri tunapotofautiana. Tofauti, kutofautiana na kuteta na kugombana vitu viwili tofauti. Kutofautiana tunaweza kutofautiana, lakini si kila tofauti ni lazima tutete sisi. Si kila tofauti basi inatulazimu sisi iwe ni vita. Hapo ndio makosa yanatokea. Haya ni baadhi. Nikiketi nieleze niliyofunzwa mpaka asubuhi, lakini haya ni baadhi, na natamani na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala haya niliyosema muyafahamu. Tusikie kesho vijana wameanza haraka. Msikiti waitwaje? Ha? Taiba. Allah. Unajua maana Taiba? Ni mojawapo ya majina ya Madinatul Munawwara. Taiba. Enezeni huo uzuri wenu ya vijana, hata kama ni kwa wiki, nendeni kwa ndugu zenu, tujipambe na tabia nzuri, tukae na watu vizuri, tuzungumze na watu vizuri, wasilimisheni, nendeni kwa shekhe. Hakuna markaz al-Muhtadin al-Judad hapa iko. Iwe mwanzo ianzishwe.
Markaz special hiyo ya watu waliosilimu. Inshallah Iringa ianze. Kheri ngapi tutapata sisi? Tuacheni kugombana akhi, wallahi muda umeisha akhi. Yaani wewe wafikiria sasa, okay, wataka watu wa Iringa wote wamekuwa hawasomi maulidi mathalan, wote hawasomi khitma, hawasomi, ndio itakuwaje kesho? Yaani maendeleo yatakuja automatically tu. Maulidi kama hakuna, maendeleo yatakuja kwa mara moja kwa mwaka, fungo sita peke yake. Ama watu wote wa Iringa wawe wasoma maulidi kwa mfano, wasoma, ndio tutaongeza nini Iringa? Lakini tukisilimisha watu tukajenga markaz, faida au sio faida? Vijana mbona mfikirie hivyo? Fikirieni akhi, fanyeni kundi la da'wa, tokeni akhi. Unaona hawa tablighi sisi tunawaponda, tunawapiga vita, hawa wanafanya da'wa akhi. Watu wanafanya da'wa, wanamuita mtu njoo, njoo, sema la ilaha illallah, njoo swali. Kuna makosa kumuita mtu njoo swali? Mnawaponda na nini? Mnawapiga vita juu ya nini? Wamefanya dhambi gani akhi? Dhambi gani wamefanya hao watu?
103.6 Radio Qiblatain FM.